Ni umbali wa kilomita 25 tu kutoka mji wa Ngara mkoani Kagera kwenda katika kijiji cha Ntobea anakoishi binti Anita Elisha mwenye umri wa miaka 27. Kwa muonekano, Anita ni kama binti wa kati ya miaka 17 au 18 hivi kutokana na kusumbuliwa na ulemavu wa viungo. Anita anaishi na baba yake ambaye ndiye kila kitu kwake, kwani Anita hawezi kutembea wala kunyanyuka kwa kipindi chote cha miaka 27. Amekuwa ni wa kulala tu kitandani kutokana na ugonjwa huo. Hapa baba wa Anita, Mzee Elisha, anatueleza namna ugonjwa wa Anita ulivyoanza kwa kuwa hakuzaliwa nao.
Yeye alizaliwa akiwa mzima, akapokelewa na hospitali yetu ya Murugwanza. Alizaliwa Murugwanza, sio kusema kwamba alizaliwa huko vijijini. Basi alipofikisha miezi 6 tukaona hakai, bado nilikuwa na mama yake, kumpeleka kule ili kusudi tuweze kupata msaada zaidi. Wakatuuliza, tukatoa maelezo. Basi wakasema watajaribu waone kuwa anaweza kuwa ni wa kukaa. Ikashindikana.
Murugwanza?
Murugwanza. Basi iliposhindikana wakatuambia kwa kweli nenda mkajitahidi, sisi hatuna huko la kufanya. Basi hapo tukarudi hapa nyumbani, tukaendelea naye. Baadaye mwaka 98, 98 mama yake akanitoweka. Nikasema asante Mungu amechukua zake. Basi tukaja, mimi nikaendelea naye, nikaendelea naye huko machozi akinidondoka hivi, nitafanyaje? Lakini sikukata tamaa, kwa maana Mungu ni mkubwa. Nilizidi kuomba Mungu tu. Na hii leo bado tu ninaye.
Ndio.
Kwa msaada wa Tumaini Fund wanazidi kuwa wanafanya nini? Wananipa tuguo kama hutu. Ijapokuwa kidogo naona ni kama wamesimama.
Je, ni nini haswa kinamsumbua Anita? Baba mzazi anaeleza kiundani kitu gani hasa kinamsumbua binti huyu.
Hapa ana mkono huu wa kushoto, huu wa kulia,
Pole, pole, pole.
huu wa kulia,
Usiunyoshe, usiunyoshe.
Wache hivyo hivyo ulivyo.
Huu wa kulia haunyoki. Sasa kingine tena,
Elezea tu.
Hapa ana mguu mmoja, huu mguu mwingine haufanyi kazi. Ila huu labda tu kama kwa uwezo wa Mungu ikiwezekana, unaweza labda lakini huu uliharibika pamoja na huu
ukanyooka, na mkono.
Masikio yake ni sawa na macho ni sawa, lakini hizi sehemu nyinginezo ndizo naona.
Na kuongea pia.
Haongei, lakini kusikia nasikia. Na yote tunayoongea nasikia.
Kwa hiyo hawezi kukwambia shida yake kwamba labda nina shida fulani, nataka kitu fulani.
Akitaka kitu, kama ni maji kunywa, ananionyesha hivi. Kama ni njaa ananionyesha hivi. Kama haja kubwa na ndogo ananionyesha nyuma. Hapo namtambua.
Kwa kawaida si jambo rahisi kwa baba kulea mtoto peke yake. Hapa baba huyu anaeleza changamoto anazokutana nazo kila siku kwenye maisha yake anapomlea binti yake Anita.
Hapa mimi sina usiku wala mchana. Mchana ni tatizo, usiku ni tatizo. Mwanga sina. Kama mmeenda haja ndogo, naamka naenda kufanya nini? Kufanya kama ni usafi. Ni gizani.
Kweli ndio Tumaini Fund walikuwa wamefanya harambee na kulipa kajumba haka ili kusudi asiwe na kuugua, lakini kabisa nikienda kuangalia mwanga mwanga Usiku.
Na wa usiku.
Umeme kwa maana hiyo.
Nyumba iwe na mwanga.
Usiku.
Nafurahi eh, wewe.
Pale ambapo ameugua nikienda kumuuguza sina msaada, yaani nyumba nafunga, watoto wenyewe ni miaka 9 watoto na tena Wavulana nawaachia nyumba, naenda hospitali kumuuguza, akipona tena narudi.
Wadogo zake.
Hilo na hilo ni tatizo. Sasa si jembe moja, jembe hilo moja nimeliweka ndani, halitoki nje. Sasa shida sasa, na mimi tena nikiugua ndiyo hivyo sasa, nasema hapa, yani nitafanyaje?
Pole sana.